Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. Wal asri innal insana lafi khusri illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bil sabri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadhirina, ndugu zangu, tumekutana tena katika kipindi chetu kile kile na mwendelezo wa mada yetu ile ile inayohusu ndoa na malezi katika familia. Mada yetu hii ni ndefu sana na tutaieleza kwa upana, sikiliza na kufuatilia. Karibuni sana ndugu zangu katika chaneli yangu pendwa hii, tuweze kujuzana elimu na maarifa mbalimbali. Lakini katika mada yetu hii ya ndoa, ndugu zangu, inapaswa tuchimbe kwa undani, kwa umakini mkubwa, ili tuweze kujua nani wa kwenda kumuoa, nani wa kuolewa naye, vipi tujitibu matatizo yetu kupitia swala zima la ndoa, vipi tuweze kutengeneza familia zilizo bora, ni misingi gani inayofaa kufata katika kanuni na taratibu za Uislamu, unaelezaje katika swala zima la ndoa. Leo hapa tutaanza na hadithi inayoeleza kuhusu namna gani mtu gani anayefaa kuolewa ama kuoa. Muoaji atazame nani sahihi wa kuweza kumuoa, muolewa atazame nani sahihi wa kuweza kumuoa. Katika hadithi hii tunapata kuona, katika hadithi iliyopokelewa na Abu Huraira amesimulia kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, mwanamke anaolewa kwa vitu vinne. Mwanamke anaolewa kwa vitu vinne. Kwanza kabisa, mwanamke anaolewa kwa uzuri wake wa sura. Mwanamke huyu anaweza kuolewa kwa hadhi yake. Lakini vile vile mwanamke anaolewa kwa dini yake, yani uchamungu. Mwanamke aliye mcha Mungu na mwenye msimamo katika kumcha Mwenyezi Mungu, msimamo wake ukiwa mzuri thabiti wa kidini katika hali ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim. Kwa hivyo tunapata kuona hapa kwamba mwanamke anaolewa kwa mambo manne. Jambo la kwanza, anaolewa kwa utajiri wake. Jambo la pili la kuweza kumuoa huyu mwanamke, vigezo vyake, kwa hadhi yake. Jambo la tatu, kwa uzuri wake ama sura yake. Jambo la nne, anaolewa kwa uchaji, uchamungu. Mcha Mungu mwenye msimamo mzuri katika dini yake. Hadithi iliyopokewa na Bukhari wa Muslim. Pia katika swala la kuchagua mchumba, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anazidi kutuasa katika hadithi zifuatazo. Zipo hadithi nyingi ambazo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuasa katika swala zima la kuchagua au la kuendea mke ama mume anayepaswa kuoa au anayepaswa kumuoa. Anasema Abu Huraira radhiallahu anhu, Mwenyezi Mungu amweraze, amesema, amesimulia kuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, atakapochumbiwa na mwanamume na anayempenda kwa dini, mcha Mungu, basi akubali kuolewa naye. Kama hatofanya hivyo, patakuwa na huzni na vurugu katika ulimwengu.
Leo hii tunaona binti apata mume ama mchumba ambaye ni mcha Mungu, kumcha Mungu kweli kweli, lakini binti huyu jalia kwamba yule bwana hamtaki kwa sababu hana pesa. Kweli ni mcha Mungu, anamcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, muonekano wa nje na ndani, lakini kwa sababu hana pesa, basi binti huyu yumkataa yule bwana. Huo ni mtihani, na ndiyo maana vurugu, matatizo, misukosuko yatokea leo katika masala mazima ya ndoa. Ndoa zina miezi miwili zavunjika, zina mwezi zavunjika, wengine waoana wana siku 3 katika ndoa waachana. Kwa sababu gani? Wale wacha Mungu wakataliwa, hawatakiwi kwa sababu hawana hela. Binti wataka mwanaume mwenye pesa. Mwanaume akiwa na pesa, basi huyu binti ndio anaona kwamba huyu ndio mwanaume sahihi anayenifaa mimi. La hasha. Mwanaume wa kukuoa wewe binti, basi akipatikana huyu mwanaume mcha Mungu, mwenye hofu ya Mungu, basi utakapomkataa wewe binti kuolewa na huyu bwana, ujue unatengeneza huzni na vurugu katika ulimwengu. Ndio haya ambayo kwamba yanayojiri leo, ambayo kwamba tuko nayo, kesi za wanandoa, kesi za watu katika mahusiano haziishi kwa sababu ya kipengele hichi, kukataliwa mtu aliyekuwepo mcha Mungu na kwenda kukimbiliwa mtu ambaye kwamba hana sifa ya ucha Mungu isipokuwa tu kwa sababu ana sifa ya pesa, basi akaonekana yeye ndio kupewa kipembele, lakini mwenye mcha Mungu akarudishwa nyuma. Lakini vile vile pia tunaendelea kujuzana asema msisitizo wa kuoa wanawake wacha Mungu na kuolewa na wanaume wacha Mungu uko bayana katika Qur'ani kama tulivyojifunza katika aya zifuatazo, ambazo kwamba kuna aya tutapeana kuzijua kwamba je, katika Qur'ani nayo Mwenyezi Mungu anasemaje katika sala zima la uchumba au kuoa ama kuolewa kwa mtu. Anasema Mwenyezi Mungu katika aya zifuatazo. Katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema, wala msiwaoe wanawake makafiri mpaka waamini. Msiwaoe wanawake makafiri mpaka waamini. Na mjakazi mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana kafiri, hata ingawa kakupenda au kakupendezeni. Wala msiwaoze wanawake katika wanaume, na wala msiwaoze wanaume makafiri wanawake Waislamu mpaka waamini, na mtumwa mwenye kuamini ni bora kuliko muungwana kafiri, hata akikupenda au kakupendezeni. Hao makafiri wanawaiteni kwenye moto, na Mwenyezi Mungu anaitia kwenye pepo. Na samahani kwa amri yake, naye hueleza aya zake kwa watu ili wapate kukumbuka. Hii ni Qur'ani 2 aya ya 221. Aya 221. Lakini katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema ya kuwa wanawake wabaya ni wa wanaume wabaya, na wanaume wabaya ni wa wanawake wabaya, na wanawake wema ni wa wanaume wema, na wanaume wema ni wa wanawake wema. Hii nayo inapatikana katika Qur'ani 24 aya ya 26. Lakini vile vile pia tukiendelea katika aya nyingine Mwenyezi Mungu anasema mwanaume mzinifu hafunga Na mwanamke mzinifu au mwanamke mzinifu au mwanamke mshirikina. Na mwanamke mzinifu hafungamani ila na mwanaume mzinifu au mwanaume mshirikina, na hayo yameharamishwa kwa Waislamu. Hiyo ni Qur'ani 2, ni Qur'ani 24 aya ya 3. Ndugu zangu Waislamu na tusio Waislamu, hapa twajifunza jambo kwamba je, hawa watu ambao kwamba tumejaliwa kuoana nao, wametuoa ama tumewaoa, vipi muongozo wa Qur'ani na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mwalimu wa walimu, anatuelekeza ya kwamba ni bora mwanamke usimuoe kwa sura yake nzuri, kwa utajiri wake, kwa hadhi yake, lakini kigezo kikubwa cha kumuoa mwanamke anaolewa kwa dini yake, yani kuwa mcha Mungu. Lakini si mcha Mungu tu, awe na msimamo, asibaki kuitwa Fatma akabaki kuitwa Hadija, lakini kwa sababu ni Muislamu tu kwamba Hadija huyu Muislamu, Halima huyu Muislamu, hapana. Awe mcha Mungu na mwenye msimamo na dini yake. Katika aya hii pia inatueleza kwamba wako wakina mama dada zetu wanaosema mimi sina dini, akija Muislamu twende, akija Mkristo twende, yoyote atakaye kuja mbele yangu huyo. Ni kweli, lakini hapa Mwenyezi Mungu anatueleza ya kwamba mwanaume au mwanamke anaolewa kwa dini yake, lakini si dini yake tu, ila huyu mtu naye awe na msimamo na hiyo dini yake, ndiyo mwanamke yuwafaa kuoa. Lakini usije ukaoa mtu ambaye kwamba kwa sababu jina lake tu anaitwa Fatma, anaitwa Halima, lakini uchamungu ukawa umekosekana, ama hana msimamo, yeye yupo tu kwamba akija Abdallah ni wa kwangu, akija Josefu atanioa, yeyote atakayekuja mimi ninachoangalia ni pesa, ninachoangalia ni mimi kwenda kuishi vizuri, kwenda kula vizuri, ninachoangalia mimi ninachokihitaji na kipata. Leo hii tunapata mafunzo na misingi bora ya kuweza kuitambua kwamba je, yupi anafaa kunioa? Huyu mwanamke ni chaguo lake kuchagua. Lakini vile vile pia huko mbele tutaendelea kuambiwa kwamba je, sifa zipi za huyu mwanaume kuoa mwanamke na sifa zipi za huyu mwanamke kuolewa na mwanaume. Lakini sifa kuu bora za kwanza tumepata hizi vigezo vinne. Mwanamke anaolewa kwa vigezo vinne: utajiri wake, hadhi yake, uzuri wake wa sura, lakini na dini yake, mcha Mungu, mwenye msimamo katika dini yake. Ndugu zangu, somo hili ni pana sana. Ewe kaka yangu, ewe dada yangu, kuwa karibu nami ili tuweze kujifunza, tuweze kupata, je, nani anayefaa tumuoe? Nani anayefaa kuolewa? Kwa muda gani? Kwa kipindi gani? Kwa umri gani? Na ili tukatengeneze familia zilizo imara, tukatengeneze kizazi kilicho kizuri. Wengine Mwenyezi Mungu anawajalia kuwakutanisha na watu kwa sababu tu mmojawapo awe ni sababu ya kumuongoa mwingine. Tunakuta wapo watu ambao wanaolewa wakiwa na tabia za hovyo, lakini baada tu ya kuolewa ndoa ikawaletea nusura ya wao kunusurika kutokana na mabalaa, wakatoka kwenye hadhi mbaya wakawa katika hali nzuri, ima awe mume ima awe mke.
Hivyo ndugu zanguni, karibuni katika chaneli yetu hii tuweze kujifunza mambo. Tutazungumza kwa vipande vipande, maana mada yetu hii ni ndefu. Tusichoshane kwa kipindi kimoja ili tuweze kupata na kipindi kingine na kipindi kingine, lakini tu usiondoke kwenye chaneli yetu hii, usiondoke ukakaa mbali bila kupata kitu. Karibu ndugu yangu, wewe uliokuwa na dosari ya kusema mimi katu kamwe sitooa, siolewi, bora nibaki hivi hivi. Karibu ili uweze kujua sheria inasemaje. Karibu ili uweze kujua kwamba ni kitu gani ambacho kwamba Mwenyezi Mungu amekihirimia kumuumba huyu mwanadamu, na pia akamjua huyu mwanadamu kulingana na hali yake jinsi ilivyo. Karibu katika kipindi kijacho kutoka kwenye hii sehemu ya pili. Basi tukutane tena sehemu ya tatu, tutaendelea kupata maana nyingi zaidi. Nini maana ya ndoa? Nini maana ya mchumba? Mchumba gani mwenye sifa ya kuweza kuoa ama kuolewa? Wa hadha, salamu alaikum wa raafu minkum wa min Allah.